Aya, sasa hapa hivi ukiangalia kuna watu unaona, as you can see kuna the people ambaye pia nimeleta kidogo. Haya, lakini hapa angalieni hizi viatu. Hizi viatu ambazo mnazipata hapa ni very very much affordable. Haya, hizi viatu kuna hii list ambayo unaona hapa. So kama unataka kuangalia list ya hii, finya pause kwa kompyuta yako upate hii list hapo. Hizi ni viatu za US. Hizi ni viatu za US na nimepata kuna mingi watu wanasemanga ni kubwa, na nimenotice kuna zingine ziko kubwa na kuna zingine ziko ndogo, tena hata zingine ndogo zaidi. So ziko hapa. Hiyo list pause. Haya, hii godown iko na viatu tupu za UK, za US peke yake. Hizi viatu ziko na grade kali sana. Utakao ukienda ukiangalia hapa hizi gunia kama hii utapewa, kuna gunia kama hizi ziko na viatu mpaka 8 pieces ambayo ni summer, kuna zingine ambazo ni summer, kuna super mix canvas za kids ambazo zinaingia na 7000 kama hizi as you can see. So ukikuja hapa zimejaa hapa, kuna za men, kuna nini, kuna rubbers ziko hapa, kuna nini, kuna mix mingi sana zimeshikana hapa hivi. Wacha tu nionyeshe sample. Sample lingine ya viatu ambazo ni za mkulima mdogo. Kama hizi kuna boots. How much is that boots? 4000. 4000. Hey, 4000. What? 4000. Hey, yeah. Haya. These boots, you'll get it with 4000 a bill. How many pieces do you have here? This
Pieces, no, kg is 23 kg.
23 kgs can carry about 50 kgs.
50 pieces.
50 pieces, eh? Around 50 pieces. So ndo hizi ambazo natipata hapa, kuna hizi boots. Ah, hii lazima nikule bwana. Hii lazima nikule. Hii nakula vizuri. 2000 kukuleta hapa. Sitaki kujua. Haya. 2000 nakuleta hapa, mimi nakula yangu ya macho. Mnanipata vizuri? Kuna boots tupu. That means hizi boots ambazo mnakuja kuuza mpaka shilingi 2000, 3000, 1500. Hizi boots hapa hivi kiatu moja ni kama inaingia na around ati ni 4000 hii bill.
4K.
4K only. Nikusema hii boot basi inaingia na around 50 bob. 50 to 60 bob.
Yep.
Hii boot inaingia na around 50 to 60 bob hii bill. My brother, usifanya nini brother eh? Unahakikisha unarudisha hiyo brother. Sawa. So this is the best deal. I've never given you the best deal like this. So you have only let me say like napelekanga watu on Monday, Friday, Monday and Fridays. That's when ninakuja kuwaleta hapa. Angalia. Kiatu kama hii boot ndio hiyo hapo. Summer. Summer, right? Yeah, summer. Buza summer. Hizi viatu mnajua vile mnauzanga, hata nyinyi mnajua. Kujeni mwanze kutajirika. Watu hata kwenda maandamano, wakuje vitu kama hizi, wafanya biashara nyumbani, warudi kwa familia na pesa. Angalia buti kama hii. Inaingia na 50 bob ama 60 hapo. 50 to 60 bob. Si utadosika? Unataka kunichukua? Kiatu kama hii inaingia imagine na 50 ama 60 bob. Sasa kiatu kama hii ukivaa hata wewe mwenyewe ukienda date, urudi, unajua zile date siku hizi hazitokangi kitu. Ah, geuza hivi, lalisha hivi.
Nilalishe.
Hivyo. Hizo date inahesabu hapa juu. Haya. Hizi viatu zenye unapata hapa. Ukienda date na kiatu kama hii wakati kunanyesha, watu wanajua umefika bei. Ni kiatu ya US. Ni kiatu ya wapi? Ya US. Angalia kiatu kingine kama hii, huyu jamaa amenishikia hapa. Hii kiatu hata nao ukienda pia nao date wakati kunanyesha, unarudi kama umepata sponsor. Angalia, na ukirudi unapata kitambi kama yangu. Si unaona mimi niko na kaberi hapa? Kwa sababu ya kula pesa ya masponsor. Kama unataka kufanya biashara, uzia watu viatu kama hizi. Hizi viatu zinakuja, kiatu moja inaingia na around 50 to 60 shilling. 50 to 60 shilling, hata ikipanda sana 70 bob. 70 shilling. Na unaenda kuuza hizi viatu ni za US. Ni za wakati wa baridi. Haya, nisikize vizuri, mnataka kutajirika? Mnauliza Mose anatajirika kutoka wapi? Kuna hizi viatu hizi ziko hapa. 50 to 60 shilling. Hii kiatu ndani ni warm kabisa. Ni warm kabisa ndani. So at least hapa kuna viatu ambazo unaweza uza utajirike. Hii kiatu ni ngozi, nasikika ni ngozi, ni ngumu sana.
Unaona inakaa ni kama iko na dhambi. Hapana, hii haina dhambi. So tunaelekea kwa hii ingine, kwa hii kiatu kama hizi boots bado inaingia na the same amount. Nipata vizuri. So this is the best deal nishai kukupatia. Wataka kupokea namba yangu ya simu? Haya, subiri hapo nakupea tu. Sitamaliza hapa kama sijakupea namba yangu ya simu. Na hizi viatu ni za US. Ni za wapi? Ni za US. Sasa hii unaweza dosika haraka kwa sababu hii bale moja inaweza kupatia profit ya kutoka hizi viatu unaweza uza sana sana 1000, 1500. So hii inaweza kupatia profit ya kitu around 80 to 70,000 profit peke yake hii bale, na iko na viatu around 50 to 52 shoes, 40 to 48 huko, inalingana na ambaye umechagua. Unataka namba yangu ya simu? Endelea kusubiri hapo, nitakupea tu. Ukikata ujue utapata ni wapi. Kuja hapa nikuonyesha vitu zingine ziko hapa. Kuna hizi viatu ambazo ziko hapa ziko mix. Iko wapi hiyo karatasi? Where is the paper? The list. So kuna hii list ambayo nimepewa hapa na hawa watu, this is from America. Kuna hii list ambayo sana sana tuna deal nayo ni hii. So hapa nitakupatia prices. Kuna price ya 22,000, hizo ni viatu za watu wakubwa ambazo ni super mix number 1 shoe. So hiyo ni grade number 1. Haya, kuna super mix grade number 2 inaingia na 12,000 kutoka kwa 22,000. Kiatu moja, gunia moja, na iko na viatu, usicheze mchezo nazo. Na hizo nazo ukisikia grade 1 ni kiatu inakaa kama mpya. Haya, ukikuja bado hapa unaweza kuja hapa kwa super mix number 3 shoe. Hiyo ni grade nyingine, inashuka chini mpaka shilingi 7,000. Kuna 7,000, kuna 7,000, hizo ni ma mix shoes. Kuna super mix canvas shoes za watoto zinakuja na shilingi 7,000. Na unajua hizi viatu za Amerika tofauti yake ni kitu moja. Viatu za Amerika za shilingi 7,000 ni kama grade ya 1 ya Mchina. Hata nirudie hii kwa sababu bado hujanipata. Grade 1 ya Mchina ya 7,000 ni kama grade 3 ya US. So uzuri tu ya kiatu ya US ni hatuendi kuosha, unaweza hata uza ikiwa hivyo. Inakujanga kama imepakwa ile mafuta ya Remis. Yaani iko safi. Haya, kuja tuendelee hapa. Unakuja hapa hivi kuna men winter number 1. Ambazo saizi zimebaki 5 bags only. So inakuja 16,000 hapo hivyo. Na ukitaka kulipa zote unaweza lipa zote na 80,000. Haya, men winter kuna grade number 2. Inaingia na shilingi 12,000 kutoka kwa 16,000. Haya, kuna grade number 3 men winter inaingia na shilingi 8,000. Hii kiatu unaweza uza mpaka upate kitambi. Sijui yangu imepungua kidogo juu sijakula pesa yenu sana. Nataka mniletee. Kukuleta hapa ni shilingi 2,000. Don't forget. Nitakupatia namba. Na nikuleta hapa hata mimi nirudi nyumbani na kaunga, niletee watoto hata kachoma kama watakula. Watoto wangu ni wadogo, sijui kama watakula kachoma. So nikikuleta hapa ninaletananga Monday na Fridays. Kumbuka Monday na Friday. Haya, kuna viatu zingine. Kuna ladies winter boots kama zenye nimetoka kuonyesha hapa. Angalia hapa. Hizo viatu zinakuja na shilingi 6,000 na 4,000 na 4,000 sana sana. Grade number 2. Haya, kuna ingine hapa hivi nimeletewa, nimeambiwa hii ni mali safi. Ai, manze hii ni ngozi yenyewe. Ngozi ya paka. Hii ni ngozi ya ng'ombe ya Bwana Mamba. Hii ngozi ya Bwana Mamba ni kiatu ile aishi, unavaa mpaka unafikisha miaka kama yangu. Niko na miaka kijana. So nikifika hapa unapata ngozi ya ng'ombe. Ngozi ya ng'ombe na ngozi na ngozi. Hii ni ngozi ya chui. Hii inazika ni kama ngozi ya chui. So hizi viatu zinaingia na around 100, hata isifiki 100, 70 to 80 bob. 80,000. Ndio hiyo sasa. Mnanipata?
Kuna zingine za hapo nyuma.
Haya, kuna ingine msako na hapa hivi kuja. Yeah? Kuja kwa hizi viatu. Hizi viatu ni zile za nyumbani. Zile mnavaa mkiwa kwa nyumba.
Fungua.
Hizi ndio tunaitanga aje bro?
Household.
Household. Viatu za household.
Housage.
Hostage.
Housage. Za kukaa kwa nyumba.
Okay. Hostage.
Housage.
Hostage.
Za kukaa kwa nyumba.
Haya, viatu za hostage ni kama kukua kwa hostage kwa nyumba peke yake. Ndio hiyo hapa pia ingine. Inaingia na pesa ngapi hii?
Aki, si utufungulie tu tuoneshe.
Moja tu, tunaweza tu onyesha tu moja. Hostage tuonyeshe.
Eh.
Utachagua gani?
Can we open and see?
Mimi nakaa mchague hii.
Eh, fungua, fungua.
Si ndio? Hii iko sawa?
Eh.
Wafungulia tu hii. Acheni tuonyeshe hostage venye inakaa. Na hostage inaingia na pesa ngapi?
5,000.
Only one, not two. Only one, this one.
You said how much? Hebu angalia hapo.
How much is this? How much is this?
Hostage.
Hostage. Winter, okay. Winter slipper. Ay, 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 ay. Wacha nikwambie, na niliwaambia hapa mtanilipa. Na sitaki mtu akuja niletee mtoto aseme ati amenilipa na mtoto, hapana. Hii ni 5000 hii gunia mzima. Gunia mzima 5000. Hebu nipigeni makofi hapo. Na mwenye anasikia anafanya kitu mzuri ananunulia kachoma kabla ya kukuja kwanza. Kachoma hata kama ni kaso mbili. Yes. Separate. Angalia baka hii inawaka. Unaona? Hebu inawaka. Hizi zinawaka. Hii kiatu ni kusema bado na inaweza kuwa na how many pieces, hii inakaa bado around 50 pieces. 50 or more. Angalia hizi ni viatu zenyewe. Si mnaziona? Kai, gai, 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 gai. Hii ni mamilioni ya pesa. Kujeni mtengeneze mamilioni ya pesa. Angalia hizo viatu. Kiatu hii ni kama possibility inaingia na around 70 to 80 shilling. Na ni kiatu unaweza uza baka 1000 hii, 1000 hii. Hii unaweza uza kitu kama 1000 to 800 shilling.
Ya mademu ndio hiyo.
Hii ni ya madem unaweza uza 1500.
Ingine ndio hiyo.
Hii ni ya 1000 to 800 na hii kiatu umeuziwa na around 70 to 80 bob. Sana sana 80 to 90 bob. Hata si 90. Hey, yeah. Aya, viatu ndio hizo. Angalia slipa mwingine hapa baba lao. Viatu kama hizi. You just need to get my number. Sikiza. Hizi viatu zimekaa hapo. Kuna za katoto kama uko na katoto nyumbani na kana kanga akikimbia ama uko nyumbani, na hii by the way ina stretch.
Bado umepiga picha?
Hii ina stretch, unavaa kama socks za nyumbani.
Hapa kwa kibeti.
Kuna za kitoto twa kukaa nyumbani.
Hapa ndani.
Hebu nipate vizuri, hizi ni za watoto za kukaa nyumbani. Hebu kuja uonyeshe hapa, kuja hapa uonyeshe hapa.
Fungua tu hivi nje.
Kuja uonyeshe hii. Na unasikia ni shilingi 5,000. 5,000 peke yake. 5000 only. 5000 only.
Acha nichukue hizo.
Hii beli mzima inaweza kuwa na viatu 50. 50 or more. Hata tukianza kuhesabu kidogo kidogo tuone kama inaweza fika karibia hiyo. Hebu bro, nisaidie kuhesabu haraka haraka. Hebu 1 2 3 4 5 6 6. Hii ndio ya 6, unaona venye inakaa vizuri? 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 20, hizo ziko mbili, 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46.
7, 8, 9, 12.
Weka hizo mpaka hii nimehesabu 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55, wewe 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 30 31, 71 72 73 74 76 77 78, assuming 78 ndio hiyo, 81 82 83 84 85 86 87 87 87 88 ndio hii hapa ya 88, 88 pieces. Hii gunia imeingia na shilingi 50 kiatu moja. 50 bob per shoe. Wewe mnatakanga deal gani nyingine wazito?
Utatoa pesa wapi? Pesa iko wapi?
Hapa na mnataka kutajirika. Na hii ni viatu ambazo unaweza uza mpaka 1300 na zingine mpaka 300, ile ya chini sana ni 300 na sioni kiatu ya 300 hapa. Na hizi ni za US. Sasa unataka kutengeneza pesa, usishinde uking'ang'ana.
Eh?
Ona hiyo.
Ona baka hii. Angalia kiatu kama hii. Eh? Alafu mnataka biashara, mnasema ati mnashinda maandamano. Hakuna mambo ya maandamano, endeni mfanye biashara. Ndio hii biashara nimewaletea na kuleta hapa. Eh, hii umeonyesha sana. Yenyewe hata uliipenda baba. Eh? Unaleta hii. Unakuja hapa unanipea elfu ngapi? Mbili na kuleta hapa. Nikikuleta hapa unatengeneza mamilioni. Biashara hii ni ya 5000.
Separate, huh? Which one is it?
Hii karatasi nakuwekea mara ya mwisho. Sikiza namba yangu ya simu.
That is good.
Kama unaweza post TV.
No, three.
Hizo prices ziko hapo.
Two. Okay.
Na ni za US, kwa hivyo ni mali safi.
Machine, give machine.
Uwi. Haya, 07. Hebu nisikize hapa. 07. Umeandika 07? Enda kwa simu haraka haraka. Ninaona unakimbia. Ambia unania kupatilia simu hapo. Uchukue haraka haraka, uchukue hiyo namba. 07 03 133 113.
Haina.
07 03 133 113.
Okay.
Sikiza hii video ambayo unaipata hapa, hii video ambayo unaipata hapa, eh? Kama huja subscribe usinipigie simu, nipigie kama umesubscribe, kwa sababu hata ukinipigia hata unipee 2000 sitakuleta hapa, kwa sababu wakati naweka video hamuonangi.
This one is upside, okay. Hey. Hey, this.
Kwa hivyo hakikisha umesubscribe.
What this? This one put it upside.
Kuja kuja kidogo hivi, hakikisha umesubscribe.
This one.
Kama umesubscribe nitakuleta hapa. Ndio hiyo hapo, hiyo biashara kata.